Karibu sana mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachokujia katika YouTube Sakina SDA channel ya YouTube kila siku saa 2 usiku. Karibu tujifunze neno la Mungu pamoja katika somo letu la tano linalosema ghadhabu ya upendo wa Mungu. Kaka Machimu, tupatie ombi.
Ombe. Tunakushukuru Muumba wa mbingu na nchi, utupae uhai. Baba, tunaomba katika kipindi hiki ukawe mbaraka kwa sisi pamoja na watazamaji. Baba, kuwa pamoja na kila mmoja ukamfanye aweze kukuelewa katika jina lake Yesu Kristo. Amina.
Amina. Sasa katika somo hili la Jumanne tutaona huruma, hasira ya haki. Tutaona hasira ya haki. Kabla hatujaanza, naomba kaka Machimu tupatie introduction, utupe sehemu ambazo hasira ya haki imeonekana katika Biblia.
Asante ndugu mwenyekiti na ndugu mtazamaji. Katika hii siku ya Jumanne yenye kichwa kinachosema hasira ya haki na ambayo inaenda na mafungu yafuatayo. Inaenda na Mathayo 21 mstari wa 12 na 13. Mtazamaji unaweza ukafungua hapo. Yohana 2 mstari wa 14 na 15. Marko 3 mstari wa 4 na mstari wa 5. Pia Marko 10 mstari wa 13 na 14. Ndiyo mafungu yetu ambayo tutaenda nayo katika kichwa cha hasira ya haki siku ya Jumanne, Januari 28. Katika hasira ya haki ili tuweze kujua vizuri katika hasira ya haki kwanza anaangazia katika pande mbili. Kuna hasira ya haki ambayo tunajifunza kwa Mungu wetu, na sisi kama sisi pia tutajifunza hasira ya haki inavyokuwa. Anajaribu kusema jambo moja tu, anatolea mfano mmoja, anasema hivi: fikiria mama akimtazama binti yake mwenye umri wa miaka 3 akicheza kwenye uwanja wa michezo, kisha kwa ghafla mtu fulani anamshambulia binti yake. Anahoji swali kwamba je, huyo mama hapaswi kuwa na hasira? Au kama ni baba hupaswi kuwa na hasira? Kwa hiyo anahitimisha kwamba ni lazima mama au baba angemkimbilia kwenda kumwokoa huyu mtoto wake ambaye ameshambuliwa na mtu fulani. Lakini kwa nini anakimbia kwenda kumwokoa? Ikiwezekana kama ni mshambuliaji ataendelea, atalazimisha kumzuru mtoto, basi mama inabidi ashambuliane au apigane, afanye vita na huyu anayeshambulia mtoto, aingilie kati. Kwa hiyo hasira, anasema mwisho wa siku kwamba hasira ni mwitikio sahihi wa upendo katika hali kama hiyo. Yaani hasira ni mwitikio wa upendo. Kama baba hampendi mtoto hata mkimbilia, si ndio hivyo? Kama baba hampendi mtoto hata mkimbilia, au mama hampendi mtoto hata mkimbilia. Lakini kama kweli anampenda atamkimbilia. Kwa nini? Kwa sababu ana hasira juu ya mtu anayemshambulia. Kwa hiyo ningeomba ndugu mwenyekiti usome sasa kwenye Mathayo 21 mstari wa 12 na 13.
Mathayo 21 mstari wa 12 hadi wa 13 inasema, Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuza njiwa.
Asante. Unaweza ukaishia tu hapo kwa sababu ya muda wetu, ndugu mtazamaji. Ni pale ambapo tukio la Yesu alipoingia inatajwa kama kulitakasa hekalu. Aliingia kwa sababu anasema Yesu kwamba nyumba yangu nilisema itakuwa nyumba ya sala, nanyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kwa hiyo aliingia akapindua meza kwa sababu walikuwa wamefanya kinyume na maelekezo ya Mungu. Badala ya kufanya nyumba ya sala walikuwa wanauza njiwa. Tunajua hicho kisa vizuri. Kwa hiyo tunaona hasira ya Mungu Hasira ya Mungu katika Agano Jipya. Lakini pia tukisoma katika Marko 3 mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 4 na wa 5. Marko 3 mstari wa 4 na wa 5. Utaona pale, hebu soma tena.
Marko 3 mstari wa 4 na wa 5. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya?
Hapa tunaona yule mgonjwa aliyeponywa, ambapo sasa ukisoma nyuma anasema wakati anaenda kumponya siku ya Sabato walimvizia kabisa ili wapate pa kumpata kwenye kosa, wapate kumfanya apatikane kwenye kosa. Lakini tunaona hasira yake juu ya huyu mtu kwamba je, ilipaswa huyu mtu asitendewe jambo jema siku ya Sabato? Kwa maana nyingine, hasira ya Mungu inawaka pale ambapo kuna kikwazo. Tukumbuke kwamba wito wa Mungu ambao aliutoa na ambao umemfanya Yesu Kristo afe ni kukomboa ulimwengu, ni kumkomboa mwanadamu. Sasa hasira ya haki ni hasira ambayo inawaka juu pale ambapo kuna mtu ambaye anazuia huu mchakato wa ukombozi kumfikia mwanadamu aliyetanga mbali. Tunaona kwa mfano huyu alikuwa anaumwa, ana tatizo. Tumesoma vizuri Marko 3 mstari wa 4 na wa 5 kwamba ana tatizo, lakini walitaka asiponywe siku ya Sabato. Maana yake walitaka wema wa Mungu, Injili isimfikie huyu mtu. Kwa hiyo walikuwa kama kikwazo. Hasira ya haki ni hasira inayookoa. Ndugu mtazamaji, hasira ya haki ya Mungu ni hasira inayookoa, ni hasira inayomtakia mwanadamu, mimi na wewe, mema, mafanikio. Inamtakia tu, sio mafanikio tunayoongea haya, inamtakia uzima wa milele, inamtakia mtu aurisi ufalme wa Mungu. Sasa hasira kwa nini inawaka pale ambapo inashindikana kumfikia mwanadamu? Kwa sababu ya mwanadamu tu. Ndio maana kuna mahali anasema yafaa huyu mtu afungiwe jiwe shingoni, alafu akafanyaje?
Akajitupa baharini.
Yaani akatupwe, atoswe. Imeandikwa Biblia kwamba kama mtu anakuwa kikwazo, basi yafaa mtu huyu anayemkosesha aliye mdogo huyu afungiwe jiwe shingoni, alafu akatoswe baharini.
Atoswe.
Ina maana ni kiasi gani Mungu anaonyesha hasira ya haki, kiasi gani mtu ambaye anakuwa kikwazo cha kumfanya mwanadamu mwingine aokolewe hana faida kabisa kwamba akatoswe baharini, kwa sababu anakuwa ni kikwazo. Ndio maana tumemaliza kwa siku iliyopita kuangalia jinsi Yona alivyokuwa kikwazo, na hapa tunaona pia kwamba ambapo pia tunaona wanafunzi wa Yesu waliwahi kuwa kikwazo kwa watoto. Hawakutaka watoto walimkimbilia Yesu, ndugu mtazamaji, wakawafukuza. Sasa wanafunzi wake waliwafukuza, lakini Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana kwa mfano watoto hao ufalme wa Mungu ni wao.
Wanafunzi kwangu. Wow.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hasira ya haki inayoongelewa hapa ni ule upendo wa Mungu unaowaka juu ya kumwokoa mwanadamu, na ni juu ya mtu yule anayekuwa kikwazo kumfikia mwanadamu mwingine kumwokoa. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana kaka Matimu. Tumeshaona mifano minne. Tumeona Yesu akiwa anapindua meza hekaluni mara mbili, na pia tumeona hapa jinsi ambavyo alikuwa anawaita wale watoto ambao walikuwa wanafukuzwa mbali na Mungu wasibarikiwe au kumwona Yesu.
Ndio. Ndio.
Tumeona pia mfano wa jinsi Mafarisayo walivyokuwa wakimpa changamoto Yesu, wakiwa wanamuuliza kuhusu kuponya siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Na bado akamponya huyu mtu, mkono wake ukawa sawa, akaweza kwenda nyumbani.
Mtu.
Kuna kitu kimetajwa hapa, ugumu wa mioyo. Kaka Boniface, hebu tuambie ni ugumu gani wa mioyo hapa ambao ndio ulikuwa unamkasirisha Yesu?
Asante. Yaani watu hawa wanamvizia Yesu, wameshamuona fahamu kazi ya mwalimu wa ajabu ambaye amekuwa akifanya kazi ya kuondoa matatizo ya watu, kuwaponya watu. Na hiyo ilikuwa inatosha kudhihirisha uungu. Kwa maana kuna wakati walishawahi kuomba ishara kutoka kwake.
Lakini wakati wanamvizia waone kama ataponya, na wanajua wao wanachokifanya wakati huo wa Sabato. Wanaweza wakaihudumia mifugo yao, wanaweza wakaiokoa ikiwa kwenye shida, lakini hawajali mahitaji ya wanadamu wengine. Lakini kwa hiyo huo ndio ugumu wa moyo ambao Yesu anauona kwa watu. Hawaoni kazi ya Mungu ikiondoa matatizo ya wanadamu, lakini wanachoona ni unafiki wa Sabato ambayo wanaona mapokeo yao kana kwamba yanaharibiwa, ambao hayathamini zaidi watu kuliko desturi ambazo zipo katika jamii. Kwa hiyo unaona, lakini Yesu anauliza sema ni kipi bora, ni kipi? Akawauliza siku ya Sabato kutenda mema. Akauliza ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Maana yake nini? Majibu ni kana kwamba wao wenyewe wanajua kipi ni sahihi, lakini wanatafuta kumshtaki kwa namna ambayo sio sahihi. Unaona pale wanapoondoka mstari wa 6 huyo Marko 3. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode jinsi ya kumwangamiza. Wamemshtaki kwa nini anaponya siku ya Sabato. Wao wanatoka nje wanafanya mpango wa kumwangamiza siku ya Sabato. Ndio maana Yesu aliuliza swali hilo, ipi bora, kuponya au kuangamiza? Wao wako tayari kuangamiza siku ya Sabato ili desturi zao zisiharibiwe, ambao ni mapokeo ya wanadamu. Na wakati huo Mungu akiwaonyesha vidhihirisho vyake vya uungu, wanavipuuza kwa mapokeo yao. Asante.
Asante. Unaweza ukashangaa wameuaje, lakini kwa kufanya hiyo mipango siku hiyo tayari wameshafanya hicho kitendo.
Hiyo njama.
Yaani tayari katika kuzamilia wameshapanga. Hata kama walivyokuwa wanapanga mara kwanza, walivyokuja kupanga baadaye walikuwa wanasema wa nini wamweke msalabani kabla ya kipindi cha Pasaka, bila kujua kwamba hata kwa kuzamilia hiyo wedha ni Pasaka au sio Pasaka, yani tayari wameshatenda dhambi. Basi katika haya mambo inabidi tunapewa tahadhari, mpenzi mtazamaji, kwamba yale mambo ambayo tunaona huenda ni haki au tuna haki kuwa na hasira nayo, tujiulize mara mbili, je, na Mungu anaona hivyo hivyo au ni nini mawazo yetu ya ubinafsi ambayo yanatufanya tuwe katika hali hiyo ambayo inaweza ikaamsha ghadhabu ya Mungu dhidi yetu, ikatuweka katika mbali na Mungu kwa namna hiyo. Basi tuishie hapo leo, tupate ombi. Asante Bwana kwa kutufundisha kuhusu hasira yako na pia hasira ya haki ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Endelea kututawala hisia zetu ili tuweze kuenenda kadri ya mapenzi yako. Naomba yote haya kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.